Walking Jumamosi na madam.
Tumemaliza.
Tuna consistency, tuna consistency. So speaking of this kutembea matembezi, kwa naongea na madam hapa, tunakumbushana tu. Najua imenipa fact about kutokula asubuhi. Kwanza ukishaanza kula asubuhi, sahau kuhusu kupungua, namba moja. Sahau kuhusu kupona matatizo yako, sijui ya magoti, kiuno, kwa sababu kinachofanya unakuwa kwenye hiyo hali unakuwa mgonjwa ni inflammation. Na inflammation haiwezi kuondoka kwa kunywa dawa, inflammation haiwezi kuondoka kwa kula sijui dawa fulani za detox. Inflammation huondolewa kwa kufunga peke yake. Okay, and mbaya zaidi, ukishaanza kula asubuhi kuna asilimia kubwa ya kula matakataka siku nzima.
Ndio ilivyo.
Yaani ukishaanza kula asubuhi tu ya done. Sawa. Kwa hiyo jaribu anza kuposhi, anza kula kuanzia saa 5, saa 6, saa 7 na kuendelea, na jitahidi kula sana mapema. Yaani usiku jitahidi kula mapema, usile saa 2 sio saa 3, inaenda kusumbua sana. Kitu kingine wengi wanakosea kwenye kufungulia chakula. Wakishapata chakula chao cha kwanza, wanakula wanga, wanakula mikate, wanakula chapati, wanakula nini. No. Anza na kitu ambacho kispike wa insulin namba moja. Unaweza kupata parachichi, unaweza kupata mayai, unaweza kupata labda sauerkraut, kimchi, kabichi na vitu kama hivyo. Hiyo inakuwa ina make sense zaidi kuliko kuanza kula tu matakataka katika mlo wako wa kwanza. Okay, hii itasaidia insulin yako kuwa chini, sukari yako kuwa chini na kuweza kubani mafuta. Kwa mwili unaanza kutumia protini kama chanzo cha nishati. Mwili wako unaanza kutransform taratibu kutumia protini kama chanzo cha nishati na sio wanga. Kumbuka wanga ni adui yako, wanga ni kitu ambacho kimekufanya umekuwa mnene, wanga ni kitu kinafanya unakuwa mzito, una kisukari, inflammation na matatizo mengi. So take care of yourself kwa sababu afya yako ni jukumu lako na hakuna atakayekuja kukusaidia usipojisaidia.